Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtoto mwenye maambukizi ya polio anapojisaidia, kile kinyesi kisipotunzwa vizuri kikachafua vyanzo vya maji au kikafanya uchafuzi wa kwenye chakula. Kwa hiyo tayari kile chakula au yale maji panakuwa pana wadudu wa polio, wadudu wa polio ambao ni virusi. Kwa hivyo kupelekea mtoto kuweza kupata maambukizi ya virusi. Kwa hiyo njia kubwa pia hapa tunahimiza kuweza kuhakikisha mazingira yanakuwa masafi. Watu wanakunywa maji ambayo yametibiwa vizuri, lakini pia matumizi sahihi ya vyoo. Kama mnavyojua, tukiwa kwenye mitaa yetu kule unakuta pampers zimetupwa ovyo. Kwa kama mtoto aliyojisaidia kile kinyesi kina hivi virusi, ni rahisi mvua inaponyesha, na maana ule uchafu unakuja kwenye vyanzo vya maji. Ni rahisi mtu kuweza kuchukua maji ukayachota ukanywa, unakula pamoja na hivi virusi. Kwa hiyo transmission yake ni kubwa sana, hususan kipindi hichi cha nini, cha mvua. Kwa hiyo tujitahidi pia pamoja na kutoa chanjo ya polio, wahudumu wetu wakiwa wanapita kule kwenye majumba watatoa elimu ni namna gani ya kuweza kujikinga, hususan kutibu maji na kuweza kula vyakula ambavyo ni salama ili kuweza kujikinga na kirusi huyu wa polio. Kwa njia kubwa ya maambukizi ni kupitia kula aidha maji au chakula ambacho tayari kina virusi wa polio. Ugonjwa huu wa polio hauna tiba, lakini unaweza kuzuiliwa tu kwa kuwapatia chanjo ya polio. Kama nilivyosema pale awali, magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na virus tiba yake huwa ni changamoto. Kwa hiyo njia ambayo ni bora kwa sasa ni kuweza kupata chanjo ya polio. Kwa hiyo mtoto akichanjwa chanjo ya polio, kwa sababu najua mazingira yetu ambayo tunaishi asilimia kubwa ni machafu. Kwa hiyo unapompa chanjo unakuwa umeshamtengenezea kinga yake ya kudumu dhidi ya virusi hatari vya polio.
Labda niwatoe wasiwasi wazazi wenzetu. Chanjo ya polio haina madhara, ni chanjo tu ya kawaida, na mtoto anaweza akapata chanjo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hadi ya tano. Na ndio maana chanjo hii tunapotoa chanjo ya kwanza inatoa kinga, chanjo ya pili inaisaidia kuactivate, chanjo ya tatu ina boost. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukachanja, unaweza ukatoa matone hata mara 6, haina madhara yoyote yale. Kwa hiyo wazazi wawe na amani. Mimi ndio msimamizi wao wa shughuli za afya katika manispaa hii. Kwa hiyo wawe na imani kwamba chanjo hii ni salama na haina madhara yoyote, na wasiamini kwamba kwa sababu kuna wengi wanapotosha, wanasema chanjo hii imekuja ni ya uviko, imekuja kimatone matone. Hapana, hakuna serikali ambayo inaweza kaua watu wake. Sisi mategemeo yetu tunategemea kutoa chanjo kwa watoto wote. Target yetu ni watoto 85,000. Na tuna imani ndani ya siku hizi 4 tulivyojipanga, kwa sababu tumeshasambaza vifaa vyote viko kwenye vituo na tuna timu 193 ambazo zinapita nyumba kwa nyumba na mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo tuna hakika tutawakava watoto wote 85,000. Dalili zake mtoto anaweza akawa anaanza na homa, anaanza kupoteza nguvu kwenye mikono na miguu taratibu taratibu, mwisho wa siku anashindwa kutembea.
Madhara ya polio ni makubwa sana katika taifa letu. So kama polio inamfanya mtu apooze miguu, apooze mikono, manake ni mtu ambaye anakuwa ni tegemezi. Sasa tukishakuwa ugonjwa huu ukaingia ndani ya nchi yetu, tukafanya masiara katika uchanjaji au tukaruhusu watu wachache ambao wanaweza kutusababishia taharuki wakati ni zoezi jema, manake ni kwamba tunakwenda kusababisha umaskini katika taifa letu. Tunakwenda kupata kizazi ambacho kitakuwa ni tegemezi. Tukishakuwa na kizazi ambacho ni tegemezi, manake ni taifa dhaifu. Taifa letu litakuwa dhaifu katika kiuchumi, kwa maana ya kwamba tutatumia gharama nyingi sana kuanza kumhudumia mtu ambaye atakuwa na mahitaji maalum, jambo ambalo tungeweza kulikabili kwa kutumia chanjo. Na kwa mantiki hiyo, maana hata wizara yetu ya afya itakuwa na bajeti kubwa ya fedha kwa ajili ya kushughulikia watu ambao wamepata matatizo, tungeweza kwa nusuru katika njia ya chanjo. Kama ambavyo tumejifunza katika Mwalimu Nyerere aliwahi kutufundisha maadui watatu ambao tunasema ni umaskini, ujinga na maradhi. Maradhi ni adui moja mkubwa sana. Kwa hiyo naamini timu baada ya mafunzo haya mtakwenda kupambana, mtakwenda kutoa elimu inavyopaswa, kwa sababu zoezi lenu pamoja na kwamba mnachanja, mnakwenda kuwachanja, lakini pia mtakwenda kutoa elimu ili siku ya mwisho hata baada ya chanjo kukamilika, ikionekana kuna taharuki yenye dalili, wananchi waweze kufahamu kama kuna taharuki ya dalili ya ugonjwa namna hii hapo, basi ni rahisi wao kutoa taarifa na kuona namna gani ya kukabiliana na mlipuko kama unaweza ukatokea. Kama inavyofahamika, chanjo ni kinga. Maanake tukiweza kuwafikia watoto wote 85 kama ambavyo ametuambia daktari kwenye target, maanake tutakuwa tumefanya nchi yetu iwe salama. Zoezi hili litafanyika nchi nzima.
Nadhani kuna mikoa ambayo inaanza kama kipaumbele, lakini siku ya mwisho ikishakamilika nchi nzima, basi jamii yetu au wananchi wetu watakuwa wako salama. Nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa wananchi kwamba wapokee wataalamu wetu waweze kufanya kazi ya chanjo, waweze kuwachanja watoto wetu, na ikitokea mtu wa aina yoyote anatoa taarifa ambazo zinapingana na zoezi hili jema kabisa katika taifa letu, basi waweze kutoa taarifa hizi kwa viongozi, tukimaanisha kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, vyombo vyetu vya usalama, madaktari, ili siku ya mwisho tuweze kuhakikisha kwamba watoto wote wamechanjwa.
Kwa majina naitwa Rose Nyemele, ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma manispaa ya Ilemela. Kwa hivi sasa nchini Tanzania tumekuwa na kampeni ya kuchanja chanjo ya polio. Na hii imetokana na mlipuko wa ugonjwa huu wa polio ambao umetokea nchi jirani, nchi ya Malawi. Hivyo Shirika la Afya Ulimwenguni kwa kushirikiana na nchi zote ikiwemo na nchi yetu ya Tanzania wameamua kufanya kampeni ya kutoa chanjo hii kwa ajili ya kuwakinga watoto. Na chanjo hii inatolewa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Chanjo hii inatolewa ni chanjo ya matone. Hivyo kwa wale wananchi ambao watakuwa wanasikia labda taarifa potofu kwamba chanjo hii inatolewa kwa njia ya sindano nini, hizo ni taarifa potofu. Chanjo hii itatolewa kwa njia ya matone na mtoto atapatiwa matone mawili mdomoni. Hivyo rai yetu na wito wetu kwa wananchi kwamba wawaandae watoto. Zoezi hili linaanza rasmi tarehe 28 mwezi wa 4 na litamalizika tarehe mosi mwezi wa 5. Hivyo wananchi wajitokeze kwa wingi na zoezi hili litafanyika nyumba kwa nyumba, mitaa yote ya manispaa ya Ilemela, maeneo yenye mikusanyiko, stendi, masokoni, makanisani na vile vile katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Huduma hii pia itakuwa inaendelea kwa sababu kwa kipindi hicho kuna wale ambao watakuwa bado wana uhitaji wa kupeleka watoto wao kliniki kupata tiba. Kwa hiyo watakao kuwa kliniki watapatia kliniki, watakao kuwa nyumbani tuna timu kubwa kabisa ya wataalamu wa afya ambao watapita majumbani kwa ajili ya kutoa huduma hii. Ugonjwa wa polio ni ugonjwa hatari na ni ugonjwa ambao unaua, lakini vile vile una kinga, ambapo kinga yake ndio hii ya matone ya polio. Kwa hiyo ugonjwa wa polio unasababishwa na kirusi anayeitwa polio virus. Na namna ya kutoka kwa mtoto mmoja kwenda kwa mtoto mwingine au kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ni pale ambapo mtu atakula kinyesi ambacho kina virusi vya polio, basi ataweza kupatiwa ugonjwa huu. Kwa hiyo ni yale mazingira ya uchafu, na watoto tumezoea wanatambaa chini, wanaokota vitu ovyo wanakula. Basi wakikutana na kitu ambacho kina kirusi cha polio, moja kwa moja anaweza kupata. Hali kadhalika mgonjwa huu unaweza kuambukiza pia kwa kugusana, au pia imebainika kwamba unaweza kuambukiza kwa njia ya hewa. Endapo utakutana na mtu ambaye atakuwa na virusi vya polio, basi ukipata ile hewa yake pia unaweza kupata ugonjwa huu. Hivyo rai yangu kwa wananchi, tuendelee kuzingatia mazingira ya usafi kwa watoto wetu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.